Today is World Malaria Day. It's commemorated across the country and across the world. It's a very important day for all the people, just to see the strides, the efforts, and all the things that they have been doing in the fight against malaria. So malaria remains one of the diseases within which we are supposed to be eliminating in the continent and in the world. So it has been high over the years within Kenya. Ni ugonjwa mbaya na ni ugonjwa ambayo unaua, na unaua kwa sababu wale wanaopata wengi ni wale hawaendi kwa vituo vya afya. Ni wale wanapuuza kwamba malaria ni ugonjwa ambayo wanaweza ukarabati, ngoja niongee kwa hivyo, ukarabati katika community level, na tunaihimiza kila mtu anayesikia joto, kila mtu anayesikia ako na signs zozote za malaria atembelee kituo chochote cha afya, be it at the county, ikuwe ni health center, ikuwe ni dispensary, chochote. Na kama ni wale wako kwa community level, make sure that the community health volunteers wanaelewa kwamba hawasikii vizuri, because ni Ministry of Health initiative na ni ministry the county government kuona kuwa kila mgonjwa anaangaliwa katika pahali popote anapoishi. So ni siku muhimu kuangalia kwamba watu wanatumia neti ambazo wanapewa, na kuangalia kuwa watu wanahimiza utumiaji wa hizo neti, watu wanaenda hospitali kupimwa, watu wanaangalia wale wako pregnant, haswa huu upande wa Nyanza ambapo malaria iko juu, na wanapewa ile dawa inaitwa SP. Hiyo inasaidia wale watoto wako ndani ya tumbo kuona kuwa malaria haimshiki, because parasite huwa inajificha kwa placenta and just kuangalia hiyo maneno tunatumia hiyo dawa ya SP so that huyo mtoto ako safe na akizaliwa hana upetevu wote, hana ulemavu wote, na mama anazaa kwa kulingana na vile inawezekana. Over the years, malaria has been so high. In the 90s it was as high as 40%, but it has been reducing over time because of the interventions that we have put in place. Issuance of nets, treating those who have malaria, prevention of malaria in those who are pregnant, and there are very many other intervention areas that are being deployed at the county level. So the last Kenya Malaria Indicator Survey that was done, the overall within the country malaria prevalence is 6%, with the high burden within the lake endemic region. And the lake endemic region, I'm talking about Bungoma, Busia, Siaya, Kakamega, Vihiga, Homa Bay, and also Migori. So the prevalence has been so high. It is as high as close to 19%.